Mliniambia kwamba tupange mambo ya afya, si ni kweli? Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wako na kazi, watu wako na uwezo, watu wako na pesa, na ndio sababu hiyo watu milioni 8 peke yake walikuwa kwa NHIF. Leo kupitia mpango wa SHA tumeweka sheria mara 4. Leo hapa Kiharu, leo hapa Murang'a na Kang'ata gavana yuko hapa. Watu waliojisajili ndani ya SHA Murang'a ni watu 452,000, 452,000 people wamejiandikisha ndani ya SHA out of 1 million people. Na hawa watu wote in the last 1 year tumelipa pesa 2.2 billion shillings kwa hospitali za hapa Murang'a. And we are going to make sure ile mambo ya zamani ya kuuza shamba ama kuuza ng'ombe ili ulipe gharama ya hospitali, tumesema gharama ya hospitali ilipwe kupitia mpango wa serikali wa SHA, ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na usawa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Murang'a, mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize, si siku hizi mnasikia mahali fulani SHA imelipa 20,000, mahali fulani imelipa 50,000, mahali fulani imelipa 100,000, 500. Ni kweli ama si kweli? Ilikuwa inasemekana zamani. So tunataka tuhakikishe ya kwamba kufikia mwaka ujao mambo ya kufanya harambee, mambo ya kuuza shamba, mambo ya kuuza ng'ombe ili mtu alipe gharama ya hospitali ikome, ili tuhakikisha kwamba kila mwananchi akiwa mgonjwa anaenda hospitali, anatibiwa na anaenda nyumbani bila ya kulizwa pesa yoyote na mtu yeyote. Tunaelewana jameni? Murang'a hoye! Vile vile nimefika hapa kwa sababu mliniambia kwamba mnataka stima iendelee kuunganishwa kwa manyumba yenu. Mumeniambia ya kwamba kuna manyumba hapa haijawekwa stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Niko na waziri wangu na PS wake, nimetoa pesa ya serikali 1.1 billion this year ya kuunganisha manyumba 14,000 mpya hapa Murang'a County. Tuhakikisha kwamba tunasambaza stima ili tuweke mwangaza kila mahali, tuondoe giza, ndio shetani hawaje kusumbua sisi. Kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza, tuweke mataa, tuondoe giza. Ama mnasemaje hapa Kiharu? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hiyo kazi.